Bima Pub, urahisi wa maisha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa nzuri, haina ubaya wowote. Toka tumetoka Dar es Salaam na mpaka tumefika Mwanza, kufika Mwanza tukachange ndege na tukapata ndege nyingine kuingia Bukoba bila problem yoyote, hamna tatizo lolote.
Mnakwenda kucheza kesho dhidi ya Said Mbelwa, unamwambia nini mpinzani wako?
Yaani mpinzani, majukumu yetu ni yale yale, lazima aelewe kwamba siku zote wanasema ukitaka kujikojolea jikojolea wakati wa mvua, usijikojolea wakati wa jua kali. Watu watakuwa wameona kama wameloana kiasi gani. Kwa hiyo mimi nilichomwambia Said Mbelwa, kama alivyosema, kama alipigwa na Karimu Mandonga mkoa wa Morogoro, mke wake akaondoka. Sasa hivi anasema akubali kupigwa tena Mandonga, ila kipigo kiko pale pale, na Said Mbelwa tutamzingatia, tutampiga na ukoo wake utamkataa, yaani kiasi kwamba atabaki yeye peke yake. Sasa sidhani kama swala itakuwa swala jema hilo.
Tayari upo Bukoba na Kagera wanakusikiliza.
Yaani nimekuja Bukoba kikazi zaidi na nimekuja chini ya utawala wa babangu Meja Semunyu, na siwezi kukubali utawala huu nikaudhalilisha mbele ya waandishi wa habari wote waliofunga safari kuja Bukoba na wale wa Bukoba. Lakini Mungu akipenda, kunapo majaliwa kesho, naamini kabisa Said Mbelwa lazima tumpige. Kwa sababu yule Said Mbelwa na jina tumeshambatiza jina lingine, yule anaitwa Shamila Mpamba. Yaani yule ni Shamila Mpamba, lazima alikubali hilo.
Kwa nini hilo jina? Kwa nini hilo jina?
Hilo jina tumempa kwa sababu waelewe kwamba hakuna namba moja daima milele na hakuna mwalimu wa maisha. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale tu.
Ngumi ya
Ngumi gani unaingia nayo?
Yaani ngumi imekuja huku inaitwa ngumi ya kiberenge.
kiberenge ina uzito gani?
Na hii ngumi ya kiberenge ambayo tulitoka huko Tanga tukampiga Alimama Tarimo, tulitangaza ngumi ya SGR. SGR ni ngumi ya mwendokasi. Sasa SGR surprise yake ni kiberenge. Kiberenge ni kile kinachopiga surprise kwenye reli ya SGR, ya kisha SGR imefika au haijafika. Kwa hiyo Said Mbelwa sasa tunamfanyia surprise yeye kwamba hii kiberenge imefunga safari mpaka imekuja Bukoba Muleba. Hii ina kazi gani? Yaani lazima ajue kabisa. Hataki tunampiga, anataka tunampiga.
Karim Mandonga tumeona umeshuka na DC wa Insta Mwijaku. Hii inaleta taswira gani kuelekea kwenye game yako?
Hii inaita taswira nzuri kwa sababu nimeshuka na DC Mwijaku, na nadhani DC Mwijaku amezidi kuniombea baraka toka mbali, na tumekuja safari yetu pamoja kutoka Dar es Salaam mpaka tunaingia Mwanza, na Mwanza tumepanda ndege nyingine tunaingia Bukoba. Niko na DC Mwijaku mpaka tumeshuka hapa airport. Na Mungu akileta wepesi, kaa akijua kabisa Said Mbelwa kumpiga lazima tu. Na kama yeye aliahidi Mandonga hawezi kumaliza raundi mbili. Yeye mimi naamini kabisa anaacha ngumi raundi mbili. Hii kiberenge kimekuja kikazi zaidi. Yaani hii hamna maelezo mapya. Tutapigana mpaka Mwenyezi Mungu ajue kabisa kama kweli hao wanadamu wangu na wamekuja kupigana. Kwa hiyo Said Mbelwa kama hajafunga track ya kupigana, hii kiberenge itampa shida.
Mandonga, wana Bukoba wamekusubiri kwa mkubwa sana, unawaahidi nini?
Bwana, mimi ninachosema ndugu zangu wana Bukoba, sikukuu naamini kabisa tumekula ubobo wetu wa kutosha, tumekula senene wa kutosha, ila kama mkijua kabisa Mandonga surprise nilowaletea, nimewaletea baraka ya ushindi tu Bukoba. Kipigo cha Said Mbelwa lazima akutane nacho kipigo cha ajabu, na raundi ya pili anatakiwa aache ngumi. Ya raundi ya pili anatakiwa aache ngumi. Kwa hiyo wana Bukoba, zawadi hii nimewaletea Karim Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Nimeletwa hapa na baba yangu mlezi Meja Semunyu wa Peak Time, ndo alosababisha mpaka watu wanajua katika taifa Mandonga mtu kazi. Asa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, sina masiara kwenye kazi. Bwana, Said Mbelwa kachonga kama Vaileti, ndio maana nikambadilisha jina, nikaambia wewe ni Shamila Mwampamba, kuanzia leo sio Said Mbelwa. Kwa hiyo kama alisema mke wake aliondoka, sasa hivi unaondoka ukoo mzima kwa Said Mbelwa. Ajue Mandonga mtu kazi. Sasa nimeingia Bukoba na kazi ataiona ndani ya Bukoba Muleba. Nimekuja hapa Mandonga mtu kazi, kazi zaidi.
Hiyo kiberenge na uzito gani?
Ai bwana, kiberenge ni hatari sana kwa sababu kiberenge sio uzito tu. Kiberenge haina formula na haina kupumua. Yaani hiyo tita umekaa chini. Yaani hiyo inaunga left right uppercut, yani mfululizo wa ngumi. Kwa sababu kiberenge safari inayotumia sijara ni saa moja. Yenyewe kiberenge inatumia dakika 10. Kwa hiyo nasema kabisa ndani ya Bukoba Muleba, Said Mbelwa lazima tumtafutie machela tu.
Cha kwanza namshukuru Mungu. Cha pili napenda kuishukuru Pectim Media kwa jambo jema kuandaa mechi Bukoba. Cha tatu napenda kumshukuru Obi-Wan Farmers akitusapoti. Mimi nataka kusema tu Madam Hugo tarehe 26 mwezi wa 12 siku ya kesho ndio siku yake rasmi. Mara kwanza nilimvunja kiuno, sasa hivi nataka nimvunje shingo kabisa, yani biashara iishe.
Ngumi yako ni ipi wewe?
Mimi ngumi yangu ni yani mimi sina ngumi rasmi kama Mandonga. Mandonga na ngumi rasmi. Mara kwamba si pelesu pelesu, mara subunyo.
Lakini mimi namdunda Maugo. Yaani Maugo nitampiga kipigo ambacho hajawahi kupigwa. Mara kwanza nilimpiga uwanja wa Taifa hadi nikamvunja kiuno. Mimi naomba tu ndugu zangu wa Rorya, ndugu zangu, ndugu zetu wa Tanzania wote, lakini kwa siku ya kesho tarehe 26 nitakuwa nipo kazini. Mtanisamee kitachotokea kesho.
Tutegemee kuona KO.
Mapema sana. Mimi sijawahi kushinda na kwa pointi. Yaani sijawahi kushinda kwa pointi kwa sababu kiingeta katika box record mechi zaidi ya 30 zaidi ya mechi ya 40 na kitu ambazo nimeshinda zote knockout. Yaani nimeweza kuvunja rekodi ya Afrika nzima kwa kushinda knockout. Ni bondia bora mwenye knockout zake. Ni mimi Abdalla Pazi Dullah Mbabe, rais wa Mwananyamala, mfalme wa Kizaramo. Dingoka Ingo Dibwela Ingo. Tukutane Muleba.
Madam Maugo kasema anakuzikia Bukoba.
Unajua bwana, siku zote mpira unadunda kizo kwenye matope. Iwe kitenesi, iwe mpira karatasi, iwe gozi, yaani mpira wowote unadunda kizo kwenye matope. Kwa hiyo mimi tope. Yeye mpira akija atatulia.
Kwa waandae ambulance mapema.
Hiyo Meja Semunyo hiyo kitu hiyo kwake kwenye uandaaji wake wa mechi, hakuna mechi yoyote aliyokosa kuweka ambulance. Kwa hiyo mimi na imani hata kesho pale. Hivi hospitali kuu hapa Bukoba inaitwaje? Inaitwaje? Government. Haya, tutakutana huko huko na Madam Maugo.
Sisi kama Robi One Pharmacy tuko vizuri, kila mipango iko sawa, na nawaambia wana Kagera, mlichokiomba kwa peak time sasa wakati umefika, mjiandae kesho kuhakikisha mnafika kwenye ulingo. Asanteni.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.